Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani. Kabla hatujaingia katika mada ambayo tutaizungumzia katika jalsa hii, kwanza ningependa niseme kuwa kuna baadhi ya maoni tumeyapata yakizungumzia juu ya swala ya mashambulizi yanayofanywa na wanamukawama wa Hizbullah wa Lebanon kule Israel. Baadhi yao wanasema kwamba mashambulio yanayofanywa na mukawama wa Hizbullah ndani ya Israel hayana faida yoyote kwa sababu hayaathiri chochote katika Israel. Sasa ningependa tu niwajulishe kwamba Israel inapoishambulia Lebanon, ni Walibnani ndio wanayofanya kazi ya kuhesabu hasara ambayo imetokana na mashambulio hayo, na ni wajibu wa Israel nayo kutoa taarifa ya hasara iliyotokana na mashambulio yaliyofanywa na Hizbullah ndani ya Israel. Kwa kuwa Israel haitaki ifahamike kuwa huwa Waisraeli huwa wanakufa, hata kama Hizbullah watashambulia majengo ya raia kama walivyofanya, Israel haitoi taarifa yoyote kuhusu maafa yaliyowapata. Kwa hiyo si wajibu wa Hizbullah wala Hamas kutoa taarifa za kilichotokea ndani ya Israel, lakini kila mtu anafahamu kwamba kila inapotokezea Israel ikafanya hujuma ndani ya Gaza wala katika eneo jingine la Lebanon, taarifa za watu waliokufa zinatangazwa, sio tatizo. Waislamu hawafichi mtu anapokufa, kwa sababu wale wanapigana jihadi kupigania ardhi yao. Kwa hiyo hawana kitu wanachopoteza. Kufa ni jambo kubwa zaidi na zuri zaidi, na ushindi vile vile ni matarajio. Kwa hiyo wanakwenda vitani wakiwa wanafahamu kwamba mambo mawili yatatokea. Moja ni kupata ushindi na kupata haki zao, na la pili ni kupata umauti ambao ni ushahidi. Ni jambo ambalo wanalitegemea na wanatoka majumbani wakishaaga kabisa kwamba tunakwenda, kuna mawili, tunaweza kurudi au tukafa kabisa. Kwa hiyo watu wanakufa Israeli na askari wengi sana wa Israeli wameshakufa, na kuna kipindi ambacho tulipata taarifa kwamba kuna askari zaidi ya 10,000 katika hospitali za Israeli ambao ni vichaa, ni wenda wazimu katika wale waliokwenda kupigana kule Gaza. Kwa hiyo hii inatokana na sababu mbalimbali za kisaikolojia, lakini vile vile dua. Kuna dua nyingi zinasomwa na Waislamu kote ulimwenguni kuwalaani hawa watu kwa sababu ya vita ambavyo wanavyovifanya, na ni watu wachache tu ambao hawana fikra na hawana ubinadamu ndio wanaounga mkono mambo hayo. Kwa hiyo taarifa tulionayo kwa leo ni kwamba kwa mara ya kwanza wanamukawama wa Hizbullah wa Lebanon jana tarehe 25 siku ya Jumatano walipiga mji mkuu wa Israel Tel Aviv, ikiwa ni mara ya kwanza kufanya hivyo. Na kadhalika kuna taarifa kutoka Israeli zinazosema waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni Benjamin Netanyahu amekuwa ni mwoga na ameahirisha safari zake mara kadhaa, na mwishowe juzi alikuwa asafiri kwenda kushiriki katika kikao cha Umoja wa Mataifa cha viongozi wa madola duniani wanaokutana kule New York. Ameshindwa kwenda kutokana na woga wa kuamini kwamba labda huenda akiruka ndege yake inaweza ikashambuliwa akauliwa. Lakini vile vile Trump ambaye ni mgombea wa Republican wa kiti cha urais wa Marekani, naye vile vile ametoa neno kuhusiana na vita vinavyoendelea kule Lebanon na kule Palestine. Harakati ya Hizbullah ya Lebanon inayounga mkono ukombozi wa nchi ya Palestine imetumia kombora la balestiki kupiga mji mkuu wa Israel Tel Aviv, ikiwa ni mara ya kwanza, suala lililosababisha wahaka mkubwa na ving'ora katika mji huo na maeneo mengine ya Israel, ikiwa ni pamoja na Netanyahu mwenyewe, wakati waziri mkuu huyo wa Kizayuni wa utawala katili wa Israel alipopata taarifa za mashambulio hayo. Mfumo wa kuzuia makombora wa balestiki wa Israel Iron ulizinduliwa mjini Tel Aviv mapema jana Jumatano na kuwafanya wakazi wa mji huo kukimbilia mafichoni. Katika kuunga mkono watu wetu wa Palestine huko ukanda wa Gaza na katika kuunga mkono mukawama wao wa kishujaa na wa heshima na katika kulinda Libnani na watu wake, mukawama wa Kiislamu Hizbullah umerusha kombora la ballistic linaloitwa Kadir 1 siku ya Jumatano tarehe 25 2024 saa 12 asubuhi na kulenga makao makuu ya Mossad katika viunga vya Tel Aviv, imesema taarifa ya Hizbullah. Makao makuu haya yanahusika na mauaji ya viongozi na ulipuaji wa vifaa vya mawasiliano ambayo yalitokea katika wiki iliyopita na kusababisha maafa makubwa nchini Lebanon. Hapo awali Hizbullah ililenga kambi ya kijeshi ya Ilania ya Israel katika upande wa kaskazini wa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kwa kutumia makombora ya Fadi 1. Kambi hiyo ina uhusiano na idara ya 146 ya wanajeshi wa Israel ambayo ni sehemu ya kamandi ya kaskazini.
Kabla ya hapo pia harakati ya Hizbullah ya Lebanon ilitangaza kuwa imeshambulia kwa makombora kadhaa ya Fadi 1 na Fadi 2 na maroketi ya Katyusha viwanda vya kijeshi vya kampuni ya Rafael ambayo inajishughulisha na vifaa vya kielektroniki kaskazini mwa mji wa Haifa huko Israel. Hizbullah pia ilishambulia mara mbili kambi za kijeshi za uwanja wa ndege wa Ramat David kwa makumi ya makombora ya Fadi 1 na Fadi 2 kujibu mashambulio ya Israel yaliyolenga maeneo mbalimbali ya Lebanon na kusababisha vifo vya raia. Wakati huo huo, ofisi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni imetawala kuahirishwa tena safari ya Benjamin Netanyahu huko New York, Marekani kwa ajili ya kushiriki katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Uahirishaji huo umekuja huku Hizbullah ya Lebanon ikiutwanga kwa mara ya kwanza kwa kombora la ballistic mji mkuu wa nchi hiyo wa Israel, Tel Aviv. Gazeti la Time of Israel la utawala wa Kizayuni limeripoti kuwa muda mfupi tu baada ya Hizbullah kuutwanga kwa makombora mji mkuu wa Israel kwa kutumia kombora la ardhi kwa ardhi. Gazeti hilo la Kizayuni pia limesema kuwa Benjamin Netanyahu ameitisha kikao na taasisi za usalama kuhusu kuendelea mashambulizi nchini Lebanon au la. Mapema mnamo Septemba 24, utawala wa Kizayuni uliendeleza kufanya jinai za kushambulia maeneo ya raia nchini Lebanon. Harakati ya Hizbullah nayo iliendelea kujibu jinai hizo kiasi kwamba shughuli za mji wa Haifa katika ardhi ya Palestine zinazokaliwa kwa mabavu zimekwamishwa na mashambulizi ya makombora ya Hizbullah. Utawala wa Kizayuni unaendelea kukanyaga sheria zote za kimataifa kwa kuingia bila ya ruhusa katika anga ya Lebanon na kufanya mashambulizi kwenye makazi ya raia, ambapo kwa mujibu wa taarifa za karibuni kabisa mamia ya raia wa Lebanon wameuawa na kujeruhiwa katika jinai hizo mpya za Israel. Hizbullah ya Lebanon nayo imejibu mashambulio hayo kwa kuyapiga kwa makombora maeneo ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni na kuyasababishia madhara makubwa. Television ya Al Mayadeen imeripoti kuwa ndege za utawala wa Kizayuni zimeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo ya raia huko Lebanon. Kwa upande mwingine, vyombo vya habari vimesambaza picha zinazoonyesha maeneo ya Wazayuni yaliyoshambuliwa na Hizbullah, vikiwemo viwanja vya ndege vya kijeshi, kiwanda cha zana za kijeshi na maeneo mengine ya Wazayuni. Kutokana na mashambulizi hayo ya Hizbullah ya Lebanon, viwanda vyote vya maeneo ya kaskazini na kusini mwa Haifa vimesimamisha kazi, kama ambavyo shughuli za kila siku za mji huo za Wazayuni nazo pia zimekwama kwa ukamilifu. Wakati huo huo, mgombea wa chama cha Republican katika uchaguzi wa rais wa Marekani, Donald Trump, amesema kuwa dunia inaweza kuwa katika ncha ya vita vya tatu vya dunia, akionya juu ya mlipuko wa Mashariki ya Kati. Trump pia ameshutumu Washington kuwa imeshindwa kushughulikia migogoro hiyo. Haya yanakuja huku utawala katili wa Israel ukizidisha mashambulizi ya kinyama na kuua raia wasio na hatia huko Gaza na Lebanon, na vita vikiendelea kati ya Russia na Ukraine. Trump amesema Mashariki ya Kati inalipuka na tunaweza kuwa kwenye ncha ya kutumbukia kwenye vita vya tatu vya dunia. Ikulu ya White House haijui la kufanya. Kura ya maoni iliyofanywa na CNN kwa ushirikiano na SSRS iliyochapishwa siku ya Jumanne Septemba 24, 24 inaonyesha kuwa Trump na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris wanakabana koo katika uchunguzi wa maoni ya wapiga kura kabla ya uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika Novemba 5 mwaka huu. CNN imeripoti kuwa kura hiyo ilifanywa kuanzia Septemba 19 hadi 22. Inaonyesha kuwa Harris amepata asilimia 48 na Trump amepata asilimia 47 wiki 6 kabla ya mwisho wa kampeni ya uchaguzi wa rais wa nchi hiyo. Wakati huo huo, jana siku ya Jumatano Septemba 25, 2024, jeshi la Israeli limesema limefanya mashambulizi mengi kutokea angani kusini mwa Lebanon na katika bonde la mashariki ya Bekaa baada ya kundi la Hizbullah kufyatua kombora la masafa marefu hadi mjini Tel Aviv. Lebanon imesema watu watatu waliuliwa kufuatia shambulizi la Israeli katika kijiji cha Maasra katika wilaya ya Kerwan kaskazini mwa mji mkuu wa Beirut. Shirika la habari la serikali ya Lebanon limeripoti kwamba maroketi mawili yameanguka katika kijiji cha Maasra chenye idadi kubwa ya Waislamu wa madhehebu ya Shia katika eneo la mlima ya Wakristo la Keserwan, kiasi kilomita 25 kutoka mji mkuu Beirut, huku wakithibitisha shambulio hilo limelenga kijiji chao na kuharibu nyumba moja baada ya mgahawa.
Hakuna taarifa za majeruhi zilizotolewa, lakini ilikuwa mara ya kwanza kwa eneo hilo kushambuliwa katika makabiliano ya hivi karibuni kati ya jeshi la Israel na kundi la Hizbullah. Kundi la Hizbullah limesema limefyatua kombora la masafa marefu kuyalenga maeneo makuu ya idara ya ujasusi wa Israel Mossad karibu na Tel Aviv, ikisema mashambulizi dhidi ya kundi hilo la wanamgambo yalipangwa kutokea hapo. Katika taarifa yake, Hizbullah imesema kombora hilo lilivurumishwa mwendo wa saa 12:30 asubuhi ya Jumatano kuyalenga makao makuu hayo yaliyo katika viunga vya Tel Aviv ambavyo vimetumiwa kuwaua viongozi wa kundi hilo na kusababisha mlipuko wa vifaa, wakizungumzia mashambulizi ya wiki iliyopita yaliyoua watu kadhaa nchini Lebanon, akiwemo kamanda wa cheo cha juu. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amekosoa hali mbaya ya machafuko inayoendelea kuongezeka katika mgogoro wa Lebanon, akisema haikubaliki kufuatia mashambulizi ya mabomu ya Israel kuua mamia ya watu kusini mwa Lebanon. Nimehuzunishwa na habari zinazotoka Lebanon ambako milipuko ya mabomu imesababisha vifo vya uharibifu katika siku za hivi karibuni. Nina matumaini jumuiya ya kimataifa itafanya kila juhudi kukomesha ongezeko hili la machafuko ya kutisha. Hali hii haikubaliki. Ninawaombea na niko karibu na watu wa Lebanon ambao tayari wameteseka sana katika siku za hivi karibuni. Tunawaombea wote wanaoteseka kwa sababu ya vita, amesema Papa Francis. Hii ni mara ya kwanza kwa Hizbullah kufanya shambulizi la kombora la masafa marefu tangu pale Hamasi ilipozindua operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa nchini Israel mnamo Oktoba 7, 2023. Jeshi la Israeli limesema hii ni mara ya kwanza kabisa kwa kombora lililofyatuliwa na Hizbullah kuwahi kufika Tel Aviv kabla ya kuzuiliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa makombora. Kundi la Hizbullah pia limesema limefanya shambulizi hilo kuonyesha mshikamano na watu wa ukanda wa Gaza na kwa kuilinda nchi ya Lebanon pamoja na watu wake. Wakati haya yakiarifiwa, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema hatua ya Israel kuwaua makamanda wa ngazi za juu wa Hizbullah haitalisambaratisha kundi hilo. Katika mkutano na maafisa wa jeshi na wanajeshi wastaafu waliopigana katika vita vya Irani na Iraki kati ya mwaka 80 na 1988, Khamenei amesema muundo na nguvu ya Hizbullah ni zaidi ya kuuliwa kwa makamanda hao wa Hizbullah, na mamlaka, uwezo na nguvu yao ni kubwa zaidi na haiwezi kuathiriwa na mauaji. Khamenei alisema Hizbullah imekuwa ikiulinda ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa mgogoro hadi leo. Ushindi umekuwa wa upinzani wa Palestina na Hizbullah, alisema Khamenei. Ushindi wa mwisho utakuwa ni kwa vuguvugu la upinzani wa Hizbullah. Wakati hayo yakijiri, hadi sasa idadi ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israel kusini mwa Beirut ndani ya siku mbili zilizoishia Septemba 24 sasa ni zaidi ya watu 590. Miongoni mwa waliouawa katika shambulizi la Jumanne 24 ni kamanda wa kundi la Hizbullah. Idadi hiyo inategemewa kupanda juu kutokana na kuendelea kwa mashambulizi hayo pia miongoni mwa majeruhi. Vyanzo viwili vya kiusalama kutoka Lebanon vimeeleza kuwa mashambulizi hayo ya anga yalimlenga kamanda wa Hizbullah nje kidogo mwa mji mkuu wa Beirut. Kulingana na vyanzo hivyo, kamanda aliyeuliwa ni Ibrahim Kubais. Hayo yanajiri huku Lebanon ikitangaza kuendelea kuzifunga shule na vyuo kutokana na mashambulizi yanayoendelea. Hatua hii imechukuliwa wakati mashirika ya Umoja wa Mataifa yakutilia mkazo wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wa kuzitaka pande zote za mzozo huo kusitisha mapigano na kuhakikisha kuwa zinawalinda raia wa Lebanon. Umoja wa Mataifa umearifu pia kuwa maelfu ya watu wamelazimika kuyakimbia makazi yao nchini humo. Msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa Matthew Salmash amesema wana wasiwasi mkubwa kutokana na walichokishuhudia kufuatia mashambulizi hayo. Kwa upande wake, msaidizi wa mwakilishi wa shirika la kudumu la watoto la Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Eti Higgins, ameelezea hofu yake hasa kwa upande wa watoto katika vita hivyo, akisema kuwa mvutano zaidi katika mzozo huu itakuwa janga kuu kwa watoto wote wa Lebanon na hasa familia zinazotoka kwenye miji na vijiji vilivyo kusini mwa Bekaa upande wa mashariki ambako wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Watu hao ambao hawana makazi ni kando ya watu 112,000 ambao walilazimika kuyahama makwao tangu Oktoba mwaka uliopita. Kwingineko, katika ukanda wa Gaza, watoa huduma wa afya wamesema kuwa mashambulizi ya Israel yameua Wapalestina 22 wakati walipokuwa wakipambana na wapiganaji wa Hamasi mjini Rafah. Vifaru vya Israeli vimeonekana vikisonga mbele katika upande wa kaskazini magharibi mwa mji huo ulio mpakani na Misri. Nao wapiganaji wa Islamic Jihad Ambao ni tawi la Hamasi waliwavamia wanajeshi wa Israeli walioingia katika eneo hilo kwa kuwalipua mabomu waliokuwa wamekwishayatega na kuwateketeza wanajeshi wa Israeli ambao idadi yao haikufahamika mapema. Haya ndiyo ambayo yamejiri katika siku mbili zilizopita, ambapo bado hali si nzuri kule Lebanon, vita vinaendelea na kwa sasa ni piga ni kupige, na kila upande umeongeza nguvu katika kujaribu kushambulia upande wa pili. Hali hii ni mpya na ngeni kwa Israel ambayo hapo awali ilikuwa ikipiga tu kuwaonea Wafalastini au Walibnan pasipokuwa na majibu. Lakini hii leo mji mkuu wa Israel Tel Aviv nao pia umeonja mashambulio kiasi ambacho wananchi wote walilazimika kuingia katika mashimo kujificha, hali ambayo ilikuwa hapo kabla haijawahi kutokea. Lakini la pili ni kuwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameshindwa kusafiri kutokana na kuwa vyombo vya ulinzi havina dhamana naye juu ya kurusha ndege ambayo itamchukua kutokana na mashambulizi yanayofanywa ya Hizbullah, kutokana na makombora. Huenda ndege inaweza ikashambuliwa kwa makombora, hali ambayo imemlazimisha asiweze kusafiri. Naye pia ameanza kuona tabu ya kwamba hapigi tu, bali na yeye vile vile anapigwa. Kwa yote haya tumuombe Mwenyezi Mungu kama kawaida ajalie hali hiyo imalizike, vita visimame, mapatano yashike nafasi na amani idumu. Tuombee ndugu zetu wa Palestine, Mwenyezi Mungu awasaidie. Hali iliyopo sasa ni mbaya zaidi kwao. Mwenyezi Mungu awasaidie, mapatano yafikiwe. Tusisahau kuendelea kusoma Suratul Fil ambayo kila Muislamu anaitambua katika nafasi zetu wakati wote, usiku na mchana, baada ya kila swala, katika makundi na katika baraza zetu, ili kumwomba Mwenyezi Mungu azivunje nguvu za hawa madhalim ambao wanawaonea watu kwa ardhi yao na kuwaua watoto wao na kina mama pasipokuwa na haki, pamoja na kwa ulimwengu mzima unawasuta, lakini kwa sababu ni watu ambao wamelaaniwa, hawajali na wala hawabali juu ya kuua watoto wadogo, ambacho ni jambo ambalo linakatazwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, sheria za kidini na kiubinadamu pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.